Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM, lakini pia mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na watazamaji wa Hope Channel mitandaoni kule YouTube, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ni rehema zake Mungu ya kwamba hatuangamii na uaminifu wake ni mkubwa sana. Siku ya leo ametuamini na ametupenda upeo hata ametupatia siku hii na kuwa yetu. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa neema yake hii ambayo imekuwa nyingi sana katika maisha yetu. Nikukaribishe popote ulipo, basi ni wakati wa kutulia na kutega sikio lako vizuri, maana Bwana anakwenda kuzungumza na wewe. Inawezekana ninazungumza nawe asubuhi hii ya leo ukiwa unajiandaa sasa kuelekea kazini. Bwana akaonekane katika kazi yako siku ya leo. Inawezekana nazungumza na wewe uko shamba au uko njiani unaelekea shambani. Bwana akaonekane katika kazi yako ya mikono, akakutie nguvu, ukafanye kazi vizuri. Inawezekana nazungumza na wewe asubuhi hii ukiwa upo katika hali ya kuumwa, bado lipo tumaini kwa Mungu na anakupenda bado, ndiyo maana ameruhusu usikie maneno yake. Lakini inawezekana nazungumza na wewe asubuhi hii ya leo ukiwa umeamka hauna furaha, hauna amani, nami ninakuombea amani ya moyo itokayo kwa Bwana iingie ndani ya moyo wako. Inawezekana nazungumza na wewe ukiwa leo ni siku yako ya kwenda kusikiliza madai yako mbalimbali ambayo umekuwa ukiyadai. Inawezekana unafuatilia kesi fulani na leo pia ni siku nyingine ambayo utapaswa kwenda huko. Bwana akawe mtetezi wako na akakutetee. Inawezekana nazungumza nawe ukiwa katika mazingira mbalimbali ambayo upo. Jambo moja ninalolijua hili ni kwamba Mungu amekukubali na ndiyo maana ameruhusu usikilize ujumbe huu, na anaamini kwamba ujumbe huu utakupigisha hatua katika mawasiliano yako na Mungu. Umekuwa unaendelea kuwa pamoja nami Mchungaji Michael Mtokambali kutoka Bugema kule Uganda, chuo cha Waadventista wa Sabato. Na leo kwa namna ya pekee Bwana amenipatia kibali na kunisogeza karibu nawe kwa njia ya sauti ili uisikie sauti yake, sauti yenye upendo, sauti ya kurejesha, sauti yenye tumaini. Basi utulie vizuri na usikilize maandiko yake matakatifu. Na kabla hatujaanza, basi nikualike mahali ulipo, jinyenyekeze tunapokwenda kuomba. Tuombe. Uhimidiwe Mungu wetu uketie mahali pa juu kabisa pasiri palipoinuka mbinguni. Sante, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa sababu umeendelea kushikilia uhai wetu, umeendelea kutukubali na kuturuhusu tuendelee kuwa hai. Ni neema yako tu inatufunika. Na wakati huu Bwana, tunatamani tuisikie sauti yako. Roho yako Mtakatifu anayejua kufundisha tunamwalika akatufundishe, akatuongoze, ili somo hili likawe ni sehemu katika wokovu wetu. Ndivyo tuombavyo kwa jina la Yesu, amina. Nikualike katika kitabu kile cha Amos, Amosi sura ile ya 3 na ule mstari wa 7. Amosi sura ya 3 na ule mstari wa 7. Amosi sura ya 3 mstari ule wa 7 inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Somo linasema Bwana amekufunulia siri yake. Bwana amekufunulia siri yake. Katika kitabu hiki kimeandikwa na mtumishi wa Mungu Amos, na ndiyo maana kitabu hiki kimepewa jina la mwandishi aitwaye Amos. Amos maana yake ni mbeba mizigo. Jina Amos maana yake ni mbeba mizigo. Na mizigo hii si mizigo ile mikubwa unayoweza kuishika na kuiweka kichwani au kuiweka mgongoni, bali ni mizigo ya moyo, machungu yaliyojaa moyoni. Kwa hiyo neno Amos, jina Amos, maana yake ni burden bearer, Yaani mbeba mizigo. Mbeba mizigo. Na Mungu anamuita Amos aandike kitabu hiki, atoe ujumbe kwa taifa la Israeli, wakati ambao taifa liliingia katika mtengano, ikatokea upande wa kaskazini na ukatokea upande wa kusini. Makabila kadhaa yakawa kusini, makabila kadhaa yakawa kaskazini. Uovu ukakithiri sana. Watu ambao Bwana alitegemea watakuwa pamoja, aliwakomboa kwa pamoja, lakini sasa mtengano unakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo Amos sawasawa na jina lake anaitwa katika kipindi ambacho mzigo wa moyo katika taifa umekuwa ni mkubwa machoni pa Mungu. Anaitwa Amos, anaitwa Amos. Na Amos akiwa anatoka kusini, Amos anapanda kutoka kusini, Mungu anamwambia akapige mbiu hii kaskazini, kaskazini mwa Israeli, akawaambie juu ya maneno ya Mungu, akawaambie wamrejee Mungu. Amos anaitwa akiwa na mzigo, akiwa na hofu, akiwa na mzigo wa moyo juu ya taifa linaloangamia. Na kwa sababu ya uasi wao na uovu wao, maangamizi yalikuwa ni hakika mbele yao. Kwa hiyo Amos anaitwa akawatangazie watu hawa. Amos mbeba maono, Amos mbeba mizigo, anaitwa kupanda kaskazini akawaambie watu na kuwaonya dhambi yao, maana maangamizi yanakuja. Nami rafiki yangu, wakati huu ninakuambia ni wakati ambao Bwana ameniagiza nije kwako, moyoni mwangu nikiwa na mzigo ya kwamba Bwana natamani kukuambia maneno makuu, maneno ya uzima. Nami ninajitazama kama Amos wa wakati huu, wa wakati huu Bwana aliyokupatia. Nami ninapanda katika vyombo hivi vya habari nikikuambia juu ya habari ya kutengeneza maisha yako. Amos anapanda na kuambia. Amos anaingia katika kipindi hiki ambapo taifa liliingia katika uangamivu. Na Amos anachowaambia, anawaambia fungu hili tulilolisoma, anasema fungu la Amos 3 sura ile mstari ule wa 7 inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Rafiki yangu, nikuambia ya kwamba Mungu hawezi kufanya lolote, hawezi kufanya uangamivu kwa nchi, hawezi kufanya hukumu bila kuwafunulia manabii wake siri yake. Na anapowafunulia manabii wake, manabii wanakwenda kuwaambia watu nini cha kufanya ili waepukane na hayo maangamizi. Na mimi katika wakati huu rafiki, ambao Mungu amenipatia kuzungumza nawe, amefunua siri yake katika maandiko matakatifu, nami ninapanda nayo kukuambia. Nami ninapanda nayo kukuambia ya kwamba Bwana hatafanya hukumu kwako, ya kwamba Bwana hatafanya maangamizi kwako ikiwa hajakufunulia kweli yake. Nami ninaifunua kweli ili uchague kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amos anapopanda na kuambia ya kwamba Bwana hatafanya neno lolote, ni kipindi ambacho taifa lilifanya ibada za sanamu. Ni kipindi ambacho taifa liliingia katika wingu pana la kuabudu miungu. Ni wakati ambao taifa, jambo la pili lililofanya taifa liingie kwenye uangamivu lilikuwa ni uzinzi uliokithiri. Na uzinzi huu uligawanyika katika sehemu mbalimbali: kujitwalia wake waliowataka, kujitwalia vijana kufanya uzinzi. Ni wakati ambao taifa liliingia hapa. Lakini pia kujifungamanisha na ulimwengu. Hilo ni jambo la tatu pia ambalo lilifanya taifa hili likaingia kwenye likaingia katika uasi mkubwa kiasi hiki. Lakini jambo lingine ni maisha ya kuridhika. Yaani vyovyote vile nitakavyoishi ni sawa, ni nani atanijaji mimi? Kwa nini unitazame mimi? Tazama ya kwako, usinifuate fuate, usinifuatilie fuatilie. Maisha ya kuridhika.
Ya kwamba nimeamua kuishi hivi, huu ni mtindo wangu, kwani nikila hivi, nikivaa hivi, nikilala hivi, kuna shida gani? Wewe si ufuatilie ya kwako. Watu wamerelax, wameridhika, hawana jambo lolote lile. Taifa liliingia kwenye climax ya haya mambo. Jambo lingine ni kushindwa kutofautisha kati ya mambo matakatifu na mambo yasiyo matakatifu. Mambo matakatifu yalipuuzwa. Mambo ya Mungu hayakupewa kipaumbele. Jambo la Mungu na jambo la kawaida kwao ilikuwa ni kitu cha kawaida. Yaani mambo matakatifu na yasiyo matakatifu yakachanganywa pamoja. Mambo matakatifu hayapewi mguso ndani ya mioyo ya watu. Taifa liliingia katika climax ya haya mambo. Taifa liliingia hapo. Na ndipo Mungu anakuja anamwagiza Amos ya kwamba awaambie maangamizi yanakuja, lakini Bwana hatafanya neno lolote pasipo kuwafunulia manabii siri yake. Yaani naitazama rehema ya Mungu kwa namna ya pekee sana. Yaani wamemkosea Mungu. Mungu alishawaambia ya kwamba ni namna gani wanapaswa kufanya na waishi, lakini wakapuuzia haya mashauri ya Mungu. Walipoyapuuzia mashauri ya Mungu, kama Mungu asingekuwa na rehema, ilikuwa ni fursa ya Mungu kuwaangamiza. Kwamba sasa nyinyi si mmeasi na nilishawaambia ninawaangamiza na kuwafutilia mbali. Lakini bado Bwana anamuagiza Yeremia, anamuagiza Amos ya kwamba Amos, nenda kawaambie ya kwamba siwezi kufanya chochote kile bila kuwafunulia nyie manabii, na nyie manabii muwaambie hawa watu ambao watakubali kusimama upande wangu wataokolewa. Rafiki yangu mpendwa, Bwana anajua uovu wako unaoufanya. Inawezekana ni kweli kuna uovu unaofanya na imefika wakati umekithiri sana, hata mwenyewe unajiona kabisa huwezi kutofautisha yaliyo matakatifu na yasiyo matakatifu. Hata siku ya ibada kwako wewe uende kanisani usiende, kwako hakuna shida. Ni kweli imefikia katika point hiyo, lakini bado rehema ya Mungu inasema unaweza kuanza upya na ukaepuka maangamizi yanayojia huu ulimwengu. Bwana siku si nyingi, miaka si mingi, atakuja kuhukumu ulimwengu. Siku ambayo ulimwengu mzima utasimamishwa kizimbani, kila mmoja akitoa hesabu ya muda aliopewa na Mungu, kila mmoja akitoa hesabu kwa fursa aliyopewa na Mungu, kila mmoja akitoa hesabu ni kwa namna gani alitumia fursa ya kuokolewa ambayo alipewa. Maangamizi ni hakika na yanakuja. Siku ya hukumu ni kweli inakuja na sio ubabaishaji. Pamoja ya kwamba ulimwengu umeangamia na umepotoka sana, lakini bado Mungu anapiga kelele akiwatumia watu wake na kuwaambia ya kwamba wanaweza kuokolewa ikiwa watachagua kuokolewa. Ingawa ni kweli maovu yameutanda ulimwengu, dunia ikiwa katika climax kwenye uovu, lakini bado Mungu anapiga kelele akiwatumia manabii wake, akiwatumia watumishi wake wa Mungu na kuambia ya kwamba wanaweza kuokolewa ikiwa watachagua kukaa upande wa Mungu. Ingawa taifa la Israeli liliingia kwenye piki kabisa ya juu ya uovu, lakini Mungu anasema pamoja na uovu huu kuna ambao watakubali kweli yangu, hao wataokolewa. Kuna ambao watanikubali kama Bwana na Mwokozi wao, hao wataokolewa. Nikwambie rafiki yangu mpendwa, inawezekana ni kweli umefanya dhambi nyingi. Inawezekana ni kweli umekithiri kwenye uovu. Inawezekana ni kweli upo katika hiyo dhambi. Lakini nikwambie hivi, Mungu kunyamaza kimya, mhubiri mmoja akasema Mungu anaponyamaza kimya juu ya uovu unaoufanya haimaanishi ya kwamba anakubaliana na unachokifanya, bali amekupatia fursa ya kujichunguza na kurejea kwa Mungu ili Bwana akuokoe. Nikwambie rafiki yangu mpendwa, ipo siku ambayo kila neno litaletwa hukumuni. Ipo siku ambayo kila jambo na kila tendo litatolewa hesabu. Bwana anasema utakapokubali na ukanikubali nikaingia ndani ya moyo wako, nitasimama kwa ajili yako. Nitatoa hesabu ya muda wako, maana muda wako ulinipa mimi, niliutumia katika maisha yako. Nitatoa hesabu mimi kwa ajili yako. Mungu anasema hivi, unaponipatia maisha yako, unaponipatia muda wako, unaponipatia vipaumbele vyako, hata ile siku ya kusimama, mimi nitasimama kwa ajili yako. Kwa nini usimame mwenyewe? Kwa nini usikubali huyu Yesu asimame kwa ajili yako? Amos, ninapiga kelele, ninakwambia ya kwamba uangamivu ni kweli unakuja, lakini wale watakaosimama upande wa Kristo watakuwa salama. Katika kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 13 mstari wa 11, maandiko matakatifu yanasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Hiki ndicho ambacho alikuwa anakipigia kelele Amos, akiwaambia kwamba amkeni kwa uasi mlioufanya, maangamizi ya Israeli ni hakika. Amkeni, saa ya kuokolewa iko karibu, lakini pia vivyo hivyo na saa ya kupotea ipo karibu. Vueni matendo ya giza, vueni matendo ya giza, mrejeeni Mungu aliye wa kweli, mrejeeni Mungu anayewapenda, mrejeeni Bwana ambaye amewafanya ninyi pia. Nami ninakuambia rafiki yangu, wakati huu ninakuambia ya kwamba amka katika usingizi ulio nao. Ni usingizi gani wa kiroho ulio nao? Ni usingizi gani wa kiroho unaokusumbua? Bwana anasema amka katika usingizi huo kabla maangamizi hayajafika. Amos anapiga kelele, analiamsha taifa akiwa amebeba mzigo wa moyo ndani yake. Analiamsha taifa na kuambia mangapi ameyafanya Mungu kwa dhambi mlizozifanya, kwa uzinzi mlioufanya, kwa utapeli mlioufanya, kwa uibivu mlioufanya, kwa manyanyaso mlioyafanya, kwa dhuluma mlizozifanya. Uangamivu ni ya kweli na hakika. Lakini Bwana anasema atakayechagua kukaa upande wake atakuwa salama. Atakayechagua kukaa upande wa Mungu atakuwa salama. Ingawa uovu umekithiri, lakini yule atakayesema mimi ninatamani kuacha uovu nikae upande wa Mungu, Bwana atamrehemu. Katika wakati huu tunapoelekea katika miisho ya ulimwengu, tunapoelekea vilele vya fahari ya dunia hii, bado Mungu anapeleleza na anatafuta watu watakaosimama na kusogea karibu na Mungu, watu watakaosimama na kumwakilisha Mungu katika ukamilifu wake, watu watakaosimama na kusema sisi tumeamua kuchagua kusimama upande wa Mungu. Na ndiyo maana Warumi tulioisoma inasema, naam, tukiujua wakati kwa saa, nasikiliza, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana saa ya wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Saa ya wokovu ni sasa. Saa ya kuokolewa ni wakati huu. Saa ya kujiponya na maangamizi ni wakati huu. Udhani ya kwamba kutakuwa na dalili fulani za siku ya mwisho, au kuna siku tutaamka, tutaona usiku, tutaona mchana umekuwa ni kijani, tutasema hii ni siku ya mwisho. Hapana, haitakuwa hivyo.
Maisha yataendelea kama kawaida. Watu wataoa na kuolewa, watakula na kunywa, maisha yataendelea hivi, lakini kufumba na kufumbua, Kristo atatoka mawinguni, saa ya hukumu itakuwa imeshawadia. Saa ya kuokolewa ni sasa. Kuna wengine wanasema, unajua, nitakapoona sasa ni siku ya mwisho ndio imekaribia, dalili fulani zitakapokuwa zinakuja. Inawezekana ameshasoma Biblia, naona kuna dalili fulani na dalili, anasema nitakapoona hivi, basi hapo ndipo nitasogea karibu na Mungu, nitatubu dhambi zangu, nitasogea karibu na yeye, nitamwambia aniokoe. Hapana! Usidhani ya kwamba dalili zitakuwa za namna hiyo. Mambo yatakuja kwa haraka zaidi, hata itakosekana nafasi ya wewe kusimama. Wakati wako wa kusimama ni sasa. Mwambie Kristo akuokoe. Kristo ni wakati huu anaokoa. Ni wakati huu ambao Kristo anaokoa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Fungu hilo la Yohana 3 mstari wa 16. Dunia ikiwa inaelekea kuangamizwa, Bwana anatamani kuwaokoa watu, ili dunia na dhambi yake itakapoisha, itakapoangamia, na shetani atakapoangamizwa, bado wawe watu ambao watamwakilisha Mungu milele zote. Ni jambo gani rafiki yangu mpendwa, inawezekana limekufarakanisha na Mungu, kama ambavyo Israeli walifarakanishwa na Mungu hata wakapasuka katikati, sehemu mbili zikapatikana, kusini na kaskazini. Lakini bado Mungu alimtoa Amos kutoka kusini kupanda kwenda kaskazini kuwahubiria. Nami wakati huu Mungu amenituma na kuniagiza kwako ya kwamba bado lipo tumaini kwako. Kaa katika miguu ya Mungu, kaa katika mikono salama ya Kristo Yesu, Bwana aliyekufa kwa ajili yako. Mwambie Bwana akusaidie. Ulimwengu unapoangamia, wewe u miongoni mwa watu watakaookolewa. Ikiwa hilo ni tamanio lako, itoe huu wito wa pekee sana ya kwamba yakabidhi maisha yako kwa Kristo. Ndani ya moyo wako mwambie Bwana aingie na kukutawala. Inawezekana nazungumza na wewe ambaye inawezekana hujabatizwa. Mchague Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako kwa njia ya ubatizo. Inawezekana ni kweli ulibatizwa, ulipoteza ushirika, au inawezekana hujawahi kubatizwa kabisa, lakini unasikia neno hili. Ni Bwana anazungumza na wewe. Ikiwa utatamani kumfuata Yesu kwa njia ya ubatizo, unaweza ukawasiliana kwa mawasiliano haya kwa namba hii ya simu. Namba ya simu ni 0763 54 45 62. 0763 54 45 62. Basi tuombe tunapomwalika Mungu atembee nasi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana. Asante kwa sababu umetupatia fursa ya kuisikia neno lako. Kwa kweli ni kweli ulimwengu unakwenda kuangamia. Lakini asante kwa sababu neema yako inaendelea kukagua ni nani aliye tayari kusimama upande wako, ili dunia inapoangamizwa yeye aokolewe. Rafiki yangu anayesikiliza na anayetazama, Bwana asante kwa sababu kwa imani ninaona amechagua kusimama upande wako. Bwana mshike mkono, Bwana umshindie, Bwana ukamsaidie, ukamshike hata saa utakapokuja Kristo. Yule ambaye hajabatizwa lakini ndani ya moyo wake ameamua kukupokea kwa Bwana Mwokozi wake na anatamani kwa ubatizo, Bwana tangu sasa ukambatize kwa Roho hata saa atakapokukiri Bwana. Asante kwa sababu neema yako yatosha, ndivyo tuombavyo kwa jina la Yesu, amina. Bwana akubariki sana. Kumbuka ulikuwa nami Mchungaji Michael Mtokambali. Kristo akubariki na kukutia nguvu, atembee na wewe katika siku ya leo kwa jina la Yesu, amina.